Kuanzia aya 26 anasema, naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa,
Ndio. Ndio. Ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamuone.
wakamwone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu.
Naomba uachie kwanza hapa. Anasema aliweka mipaka tangu zamani, nao wakamtafute Mungu, nao wakamtafuta Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa. Leo naongelea toba na maungamo. Hebu sema toba na maungamo. Mwambie jirani yako toba na maungamo. Sema tena toba na maungamo. Sasa Biblia inatuambia kwamba Mungu aliweka mipaka toka zamani, akaweka mipaka na nyakati na majira, akaweka mipaka, nyakati au majira toka zamani, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamuone, japokuwa hawi mbali na kila mmoja wao au na kila mmoja wetu. Yaani Mungu hayuko mbali na wewe. Mwambie jirani yako, Mungu hayuko mbali na wewe. Mwambie tena, Mungu hayuko mbali na wewe. Hata kama umekata tamaa, Yesu hayuko mbali na wewe. Hata kama macho yako hayaoni, yeye hayuko mbali na wewe. Kuna watu hata kama wako kanisani, siwezi kuelewa kama wana macho au kama ni vipofu au kama wana giza. Wapo watu tunao kwenye nyumba za ibada, lakini maisha yao yanatafsiri pengine giza au yanatafsiri upofu. Ambaye anapapasa huyo ana matatizo mawili, huenda ni kipofu au yeye anasumbuliwa na giza. Wakati nakuwa nilikuwa naogopa giza. Siku moja mama yangu alituma akasema, nenda sebuleni chukua kuni. Nyumba za kijijini wengi mnaweza mkaelewa moto kwa sana. Akasema kachukue kuni pale sebuleni. Sasa ukitoka kwenye moto ndani kuna mwanga, ukitoka sebuleni kuna giza. Sasa anza kutafuta kuni kwa mbali. Unajua, kwa sababu mtu muoga hajiaminiki siku zote. Nikaanza kutafuta, yaani natanguliza mkono. Natanguliza mkono. Sasa kaka yangu alikuwa amekaa karibu na kuni, yeye ananiona. Aliponiona ninaogopa sana, na yeye akafungua kinywa chake akaanza kufuata mkono wangu. Sasa nimefika karibu, akapuliza, akasema sha. Nikasema lidudu hilo, lidudu. Nikaingia ndani tena, nikapitiliza kwenye kona ya nyumba, nikaingia ndani kabisa, nikanyamaza kimya, naanza kuimba taratibu. Mama anasema, mwanangu umepatwa na nini? Nikasema lidudu. Halo, giza au pofu una hasara kubwa sana. Giza au pofu una hasara kubwa sana. Halo, halo. Giza au pofu una hasara kubwa sana. Sasa nimeingia kule ndani na hema namna hiyo. Baada ya siku kama tatu akaniambia, nilikuona ukiwa unakuja kutafuta kuni kwa hofu, na mimi nikasogeza. Sasa wewe unashangaa mkono umeingia hapa. Sasa nashangaa ni kitu gani hapa? Na kinatoa hewa ya moto. Ile hofu, sijui kama niliumwa, sijui kama nilishikwa na tumbo la kuendesha, sijui kama ni kitu gani, lakini ile hofu.
Kwa nini? Kwa sababu kwanza sijajua hasa kilichonitishia ni nini. Sijajua hasa kilichonisumbua kwa wakati ule ni nini. Kwa sababu ya giza sikutambua. Kwa sababu ya ile hali ya giza sikutambua. Na sisi tulioko hapa wakati mwingi tunasumbuliwa na mambo mawili. Eza ni giza au ni upofu. Muulize jirani yako, wewe una tatizo gani? Muulize, wewe una tatizo gani? Kuna wakati mwingine pengine hata imani yetu haizai matunda kwa sababu ndani yetu kuna giza au kuna hofu. Ndio maana imani yangu au ya kwako pengine inaonekana haizai matunda au haiakisi maisha ya Yesu kwa sababu ndani yako kuliko giza au uko hofu. Jamani, nimeshika vibaya au vizuri? Maana maiki inakata au? Tusikilizane mpendo wangu. Giza au pofu, hiyo nimeng'amua mwenyewe. Siku moja baba yangu mzazi akiwa naumwa, amepatwa tatizo la macho. Yeye akiwa na tatizo la macho, tukampeleka hospitali Dodoma Mvumi kwa ajili ya matibabu. Tulipompeleka Dodoma Mvumi, tumefika pale kwanza, wakati tunaenda nikamwambia badilisha viatu vyako, hivyo havifai. Akasema vya kwangu. Nikamwambia tunaenda hospitali mzee, unatuaibisha, hivi viatu havifai. Akasema hata kama havifai ni vya kwangu. Na mimi nikamwacha kwa sababu amegoma. Anasema hata kama havifai hivi viatu ni. Halo, tumsifu Yesu Kristo. Hata kama hivi havifai, hivi ni vya kwangu. Siku moja wakati wametibu jicho la kwanza, akaanza kuona, akaniambia hivi viatu havifai. Nikamuuliza, mbona mwanzo ulisema vinafaa? Mbona ulisema tukuache? Kwa nini umesema havifai? Akasema nimejiona. Yesu alisema taa ya mwili ni jicho. Yani jicho likifa mwili wote ni giza. Yesu alisema maneno haya, kama taa, yani taa ya mwili wako ni jicho, na kama jicho likafa, maana yake mwili wote uko kwenye giza. Kuna watu tunawaambia maisha haya unayoishi hayafai, nakwambia ya kwangu. Wewe maisha ya nyumba ndogo, wewe ni Mkristo tena Mkatoliki, achana nayo. Anasema haya ni ya kwangu. Shida aidha ni kipofu au ni giza. Muulize jirani yako, wewe ukoje? Muulize tena, wewe ukoje? Muulize tena, wewe ukoje? Tatizo kama ni upofu, leo tumwambie Yesu atuondolee upofu, au vipi jamani? Maana Bartimayo kipofu aliyekuwa na tatizo la upofu wa mwili, yeye alipiga kelele akasema, e Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Na Yesu akasema, unataka nikufanyie nini? Sasa nataka kuona. Na Yesu akampa macho, akaona, macho ya mwili akaona. Akasema nataka kuona, naye akaona. Wewe una shida gani? Unatamani mwambie Mungu nini siku ya leo? Unatamani kumwambia Yesu nini? Wewe ndani yako una changamoto gani? Halo, msifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Wewe una shida gani? Wewe una changamoto gani?
Malizia kusoma mwalimu. Halo. So
Anasema kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu uzao wake.
ndio. Ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote Tu uzao wake. Kama mmoja wenu alivyosema, maana sisi tu uzao wake. Endelea, malizia mpaka aya ya 30.
Basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kuzani ya kuwa Mungu, ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu, au fedha, au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi,
Ndio, ndio, au fedha, au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi Akili za kibinadamu.
na akili za kibinadamu. Basi zamani zile za ujinga,
Basi zamani zile za ujinga,
Mungu alifanya kama hazioni,
fanya kama hazioni.
bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu.
Wafanyeje? Wa kila mahali watubu. Hata sisi tulioko hapa, watu wa kila mahali watubu. Nataka nikwambie, maisha ya dhambi, mara zote dhambi kazi yake ni kupofusha macho. Dhambi inapotawala, dhambi inapotawala maisha, kazi ya dhambi ni kufifisha ile nuru, ni kupofusha ule uwezo. Ndio maana ingawa watu tumebatizwa au tuko ndani ya kanisa, lakini miliki wewe au ikakutawala wewe, inaua ile nuru ya imani ulionayo. Ndio maana watu wengi leo wanatembea kwa kupapasa papasa. Wengine wanaweza kawa kanisani, wengine wanaweza kawa wakatangatanga kwenye kanisa hili au kanisa lile au lile la jirani au mahali fulani. Nataka nikwambie, huo ni upofu, huo ni upofu, hilo ni giza. Leo tunamwambia Yesu ya kwamba Bwana, utuokoe na hili giza, utuokoe na huu upofu. Lazima tuondokane na hilo giza kwa jina la Yesu wa Nazareti. Tukatae giza au upofu. Unaweza kufanya mtu akalemaa, akazoea kutangatanga. Kuna watu tunao, Biblia, wataalamu wa maandiko wanatuambia, Biblia inapoongelea uasherati haiongelei uasherati kwa sababu ya maana ya tendo la zinaa, lakini wakati mwingine kwa sababu ya kutangatanga, yani kukosa kituo. Yeye asiyekuwa na msimamo, yeye asiyekuwa na imani thabiti, maanake anatangatanga, huyu hana tofauti na malaya. Yaani unakuwa wewe ni mwasherati wa imani. Halo. Ndio maana kuna watu wanatoka hapa leo, ameingia kanisa hili amekalia kalio moja, tena akatoka hapa kaona hakuna majibu, anakalia kalio lingine. Yaani huyu anazunguka zunguka. Leo iko dawa kwa jina la Yesu. Bwana aseme na wewe, ainue nafsi yako, akuonyeshe njia. Kuna mahali mambo hayako sawa. Watu hawa wenye changamoto, huo ni washerati, huo ni washerati wa imani. Na ndio maana kuna watu wana ushauri kibao, tunapata tabu wanapokuja kuomba ushauri. Mgeni ameleta maji, mgeni mafuta, anasema haya ni ya baraka, anasema ya upande mmoja. Yanatoka wapi? Kanisani jamani, ili pipa si lina maji ya baraka. Jamani, kuna maji ya baraka hapa. Amina jamani. Ondoka naye, nenda naye nyumbani. Halo. Leo tunaongelea toba. Toba. Manake unapoongelea toba, unaongelea hali ya kukiri kosa, kwamba mimi ni mkosefu, mimi nimepungukiwa. Ndio maana unasema natubu au unafanya toba. Unakiri lile kosa. Hali ile ya kutangatanga, unasema hii sio hali yangu, Hii sio hali yangu ya mimi, hiyo sio hali ya mwana wa Mungu aliyezaliwa katika jina la Yesu. Wewe sio hali yako ya kutangatanga. Watu tunaogopa shida au tunaogopa changamoto, ndio maana tunatangatanga. Tumeiuza imani yetu kwa sababu ya maisha ya dhambi, kwa sababu ya hali ya kutangatanga. Leo tunamwambia Yesu, Bwana tusaidie, wewe tuokoe, wewe tuinue. Mwambie Yesu, kila mmoja anapofanya toba amlilie Yesu. Yako maeneo ambayo wewe binafsi unayajua. Naomba usome. Tumsifu Yesu Kristo. Injili ya Mathayo nafikiri ni sura ya pili aya 3 na kuendelea. Ngoja tumalizie hapa, angalau tumwachie kuhani naye aseme kitu na sisi. Jamani, si mmebarikiwa? Kiona kanzu hapa sio mambo, sio mchezo. Amina, amina wapendwa wangu. Mungu anataka kusema nasi leo.
Injili ya Mathayo sura ya 2 kuanzia aya 3 anasema, basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye.
Sura ya 3 kuanzia aya kwanza na kuendelea. Twende.
Siku zile aliondoka Yohane Mbatizaji, akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
ndio, tubuni, tubuni, Kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Anasema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umefanyaje?
Umekaribia.
Mwambie jirani yako umekaribia. Endelea kusoma.
Akasema,
tubuni
kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Ndio.
Kwa sababu hiyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
Yanyosheni mapito yake. Ndio.
Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake,
ndio na mshipi wa ngozi kiunoni mwake,
na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu.
ndio
Ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani, naye akawabatiza katika mto Yordani, huko wakiziungama dhambi zao.
Huku wakiziungama dhambi zao. Walifanya toba, lakini wakati wanaendelea kufanya toba na huku wanaziungama dhambi zao. Zamani katika tafsiri ya Kiyahudi watu walijua toba ililenga kazi za nje. Agano Jipya kanisa linatufundisha kwamba toba hailengi mambo ya nje, inalenga hali ya ndani, mabadiliko ya mtu ya ndani. Halo? Toba inalenga badiliko lako la ndani, hali yako ya ndani. Yaani lazima wewe ufanye mabadiliko, mageuzi ya moyo wako ndani yako. Na ndio maana Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1430 hadi 37 anasema toba hailengi tu kazi za nje kama vile mavazi, kama Agano la Kale waliofanya, wanavaa magunia au vitu fulani. Sisi leo tunaangalia hali zetu za ndani. Wewe hali yako ya ndani ikoje? Kuna watu unaweza kuwa umejipaka mafuta vizuri hapa, lakini ndani wewe hali yako ikoje? Muulize jirani yako, hali yako ikoje? Muulize tena, hali yako ikoje? Toba ni maamuzi. Na ndio maana wakati Yohane Mbatizaji anaendelea na hii kazi, watu walitubu, lakini huku wanaungama dhambi. Kuungama dhambi ni kukiri kosa lako, ni kukiri kosa lako. Kwa hiyo walitubu huku wakaungama nini, wapendwa wangu?
Dhambi zao. Ijumaa tutakuwa na kipindi cha maungamo. Amina jamani. Tutapewa maelezo baadaye kwamba Ijumaa watu tulioko hapa tunajifanya kujitafiti ili tuweze kufanya maungamo. Amina wapendwa wangu. Amina, amina. Naomba tumpigie Yesu makofi na vigelegele.